Nasema upweke maana yake hakuna kujumuika mara nyingi kama tunavyojumuika hapa kwetu Tanzania, kwamba unaweza ukaamka tu asubuhi ukaenda kumsalimia mjomba au shangazi akaja tu nyumbani kwako saa yoyote na kukaa kwako hata wiki moja. Kwa hiyo kuna hali hiyo, kila mtu anaishi maisha kivyake. Unatoka nyumbani unakwenda kazini, unatoka kazini unarudi nyumbani. Mara chache sana mtakutana na marafiki.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Salim Kikeke, kwa mara ya kwanza kabisa unazungumza na PTVTanzania, na lengo kubwa la PTVTanzania kukutafuta ni kufahamu kidogo historia yako ya utangazaji na zile mbwembwe zako za utangazaji, kwa sababu ni wengi sana wanakukubali, lakini pia wengi sana wanatamani kufika hapo ulipofika. Sasa leo wakufahamu kupitia PTVTanzania, wewe ni mzaliwa wa wapi, umekulia wapi, lakini pia umefikaje kule Uingereza na mpaka sasa bado upo pale ndani ya studio za BBC. Karibu sana PTVTanzania.
Nzuri sana. Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. Mimi ni raia wa Tanzania, nimezaliwa Tanzania, nimesoma Tanzania na hata kazi ya uandishi wa habari nilianza nikiwa Tanzania, alafu baadaye ndo nikapata nafasi ya kwenda kufanya kazi na kuishi nchini Uingereza. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa Tanzania.
Sawa sawa. Okay, watazamaji wanaokutizama sasa hivi Salim Kikeke kupitia PTVTanzania wangependa kufahamu kabla hujaenda kufanya kazi BBC, labda ulishawahi kufanya kazi kwenye televisheni yoyote hapa Dar es Salaam?
Kabisa. London nimekwenda bila connection yoyote. London nimekwenda kutokana na juhudi zangu mwenyewe na kufaulu usaili ambao ulifanywa na BBC. Lakini kabla ya kwenda Uingereza nimefanya kazi Tanzania, nilifanya kazi kituo kimoja cha televisheni kinaitwa CTN hapa Dar es Salaam. Alafu nikafanya kazi Radio Tanzania ambayo sasa hivi inaitwa TBC. Alafu nikafanya kazi Channel 10 ambayo ni DTV wakati huo. Alafu nikafanya kazi ya ITV vile vile nikiwa msoma habari za Kiingereza na mwandishi wa habari na hasa habari za michezo. Na baada ya hapo ndo nikaenda Uingereza.
Okay, tufahamu kidogo kutoka kwako Salim Kikeke, ulijisikiaje ile siku ya kwanza kabisa ulipopata kazi BBC?
Ni kitu ambacho ni furaha kubwa sana kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu kuja kuwa mtangazaji wa kimataifa, na nilipofanya usaili, yule mhariri wa BBC swali la kwanza aliniuliza kwamba uko tayari kuishi nchini Uingereza, na nikamwambia ndio niko tayari, na nilikuwa na furaha kubwa sana.
Sawa sawa.
Na mtu wa kwanza kabisa ilikuwa kumwambia ni mamangu marehemu sasa hivi. Kwa hiyo nilitoka kwenye chumba cha mtihani nikiwa najua kwamba nimepata nafasi, lakini sikumwambia mtu yeyote pale kazini. Nikatoka hadi kwenye, wakati huo hakuna sana simu za mkononi, nikaenda kwenye kibanda cha simu na kumpigia simu mamangu na kumwambia mama nakwenda Uingereza, nimepata kazi BBC, na ilikuwa ni muda ambao ulikuwa una furaha sana.
Sawa sawa. Okay, watazamaji wa PTVTanzania wangependa kufahamu kutoka kwako, ulijisikiaje siku ya kwanza kabisa ulivyoingia ndani ya jiji la Uingereza pale?
Kwa hiyo nilipofika London, niliposhuka Heathrow, sikuwa mgeni kwa sababu tayari nilikuwa nimekwisha fanya utafiti wangu na kufahamu jinsi kwa muktasari tu Waingereza wanavyoishi na Waingereza wanavyozungumza na jinsi maisha yao yalivyo. Kwa hiyo nilikuwa nimesoma, nilikuwa nakwenda kuviona vitu ambavyo tayari nilikuwa nimeshavisoma. Kwa hiyo nilikuwa naviona sasa kiuhalisia. Kwa hiyo siwezi kusema kama nilishtushwa sana. Na nakumbuka siku ya kwanza nimefika, mhariri wangu Tido alinipigia simu pale hotelini na kuniambia na kunipa maelekezo tu ya jinsi ya kufika ofisini. Na ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kwenda Ulaya. Lakini niliweza kutoka katika hoteli nikaenda mpaka kwenye kituo cha treni, nikanunua tiketi treni za chini kwa chini zile, na nikaenda mpaka ofisini. Wakati huo ofisi yetu ilikuwa Bush House. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi gani nilikuwa nimefanya utafiti wangu wa kutosha na sikupotea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ilikuwa tayari nimeshajenga picha kichwani mwangu jinsi mji wa London ulivyo na jinsi watu wanavyosafiri Na jinsi ya kusoma maelekezo na kutafuta njia zangu mwenyewe.
Sawa sawa. Watangazaji wengi sana wanatamani kufika kama hapo ulipofikia wewe Salim Kikeke, kinara wa BBC, lakini watu wengine wanashindwa kufika.
Kila mtu ana uwezo, hakuna mtu ambaye hana uwezo. Kitu cha muhimu ni kujifunza kila siku. Kitu cha muhimu ni kutoacha kujituma, kutoacha kufanya kazi kwa bidii na kusoma. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye unaweza kusema kwamba hana uwezo. Mtu kama ameingia kwenye chombo cha habari na anafanya uandishi wa habari, ana uwezo wa kuongeza kiwango chake na kufika katika kiwango chochote kile anachotaka. Ni zaidi ni kujituma na kujiwekea malengo, kitu gani ambacho unataka kufanya na wapi unataka ufike katika fani hii.
Okay, watazamaji wa PTVTanzania wangependa kufahamu kitu kimoja kutoka kwako Salim Kikeke, kwa huu muda ambao umekaa pale Uingereza, labda kitu gani ambacho umejifunza?
Kitu kimoja niseme ni kwamba watu wengi sasa hivi wananifahamu kwa sababu ya Dira ya Dunia, lakini mimi nimekuwa London tangu mwaka 2003 nikiwa nafanya kazi na BBC idhaa ya Kiswahili katika matangazo ya radio. TV ndo tulianza mwaka 2012, lakini nimekuwa London kwa zaidi ya miaka 15. Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba Uingereza watu wanaheshimu sana muda. Na naelewa sisi nikiwa hapa Tanzania tuna ule muda wa kinyumbani, lakini na mara nyingi huwa nikirudi najisahau na nikiweka miadi na mtu na najikuta mimi nimewahi pale najikuta mimi ndo nasubiri zaidi kuliko mtu ambaye tumewekeana miadi, lakini nakumbuka kuwa niko Tanzania na tunasema ndo muda wa Kiafrika. Lakini kitu ambacho naweza kusema ni hiyo nidhamu ya kuweka muda ambayo nimejifunza na pengine imeniingia kiasi kwamba watu wengi nikija hapa wanasema nafanya mambo kizungu, lakini ni nidhamu tu ambayo unajifunza kuweka na kujipanga katika shughuli ambazo unazifanya.
Sawa sawa. Bila shaka Salim Kikeke unazungumza Kiingereza pamoja na Kiswahili. Sasa tufahamu kidogo, unakumbana na changamoto zipi pale ambapo unakwenda kutafuta habari kwenye mataifa ambayo hayazungumzi lugha hizo mbili, Kiswahili pamoja na Kiingereza?
Nadhani changamoto kubwa zaidi katika zote ni lugha. Ukienda katika nchi ambazo hazizungumzi Kiswahili na hazizungumzi Kiingereza, na mimi nazungumza lugha hizo mbili peke yake. Kwa hiyo kuna wakati unajikuta kwamba unapata tabu kidogo kuwasiliana. Nakumbuka tulivyoenda kufuatilia michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 2015 katika nchi ya Equatorial Guinea. Lugha za taifa kule ni Kihispania, Kispanyola pamoja na Kifaransa. Kiingereza hawazungumzi kabisa. Kwa hiyo unajikuta unapata tabu sana kupata mtu anayezungumza Kiingereza. Unapoenda hotelini kuagiza chakula, unapata tabu kuagiza chakula unachokitaka, unashindwa kupanda taksi.
Sawa sawa.
Lakini unapojua kwamba unakwenda kwenye nchi kama hiyo, unafanya juhudi za kujaribu kufahamu japo maneno mawili matatu ya kusalimia au kusema asante, kwa sababu mara nyingi unapokwenda katika nchi ambayo lugha huzungumzi, wenyeji wanafurahi wakiona umefanya juhudi ya kujaribu japo kuzungumza maneno mawili, na hiyo inasaidia sana kufanya shughuli zako.
Sawa sawa. Bila shaka Salim Kikeke umeishi pale Uingereza kwa muda mrefu sana. Sasa watazamaji wa PTVTanzania wangependa kufahamu, je, ulishawahi kugundua utofauti wa maisha ya huku Tanzania na kule Uingereza?
Maisha ya Uingereza kwa mtazamo wangu yana upweke mwingi sana.
Okay, sawa sawa. Ukizungumzia upweke kidogo hapo unakuwa unatufunga kidogo Salimu, fafanua kidogo, labda upweke wa aina ipi? Labda hujaoa.
Hapana, mimi nina mke na familia na watoto wawili. Nasema upweke maana yake hakuna kujumuika mara nyingi kama tunavyojumuika hapa kwetu Tanzania, kwamba unaweza ukaamka tu asubuhi ukaenda kumsalimia mjomba au shangazi akaja tu nyumbani kwako saa yoyote na kukaa kwako hata wiki moja. Kwa hiyo kuna hali hiyo, kila mtu anaishi maisha kivyake. Unatoka nyumbani unakwenda kazini, unatoka kazini unarudi nyumbani. Mara chache sana mtakutana na marafiki, tofauti kabisa, lakini ndio utamaduni wao, tofauti na sisi ambavyo tumezoea. Unaweza kutoka kazini Ukapita mitaani ukakutana na marafiki na mkakaa mkafika nyumbani saa 7 za usiku.
Wakamkumbusha zile enzi za kahawa.
Kwa hiyo maisha ni tofauti naweza kusema kwa kiwango hicho.
Okay, kwa hii hali Salim Kikeke imekuathiri kiasi gani? Kwa sababu sisi huku tulishazoea, leo unaenda kumsalimia mjomba, kesho binamu, kesho bibi, lakini
Nimeshazoea. Na si kwamba huwezi kwenda kumsalimia mtu au kwenda kumsalimia mjomba, lakini lazima mpange miadi.
Sawa sawa.
Kwamba unampigia simu shangazi yako au mjomba wako na kumwambia kwamba nitakuja labda mwezi wa 3 tarehe 5 weekend hiyo, naye anatizama kwenye kalenda yake anasema hapana, sitakuwepo. Unakaa miezi mitatu unasubiri kwa hamu na gamu kwenda kumuona mjomba wako kwa sababu umepanga miadi ya miezi 4. Ndio jinsi mchaka mchaka ulivyo wa nchi za wenzetu, tofauti kabisa na hapa kama ninavyosema kwamba unaweza kuwa unatupita tu Magomeni pale ukasema ah, ngoja nimsalimie mjomba wangu kama nicheke kama yupo.
Sawa sawa. Okay, Salim Kikeke, una muda mwingi sana pale Uingereza. Je, unatumia njia zipi ili kuhakikisha kwamba unaeneza Kiswahili, lugha adhimu kabisa ya taifa letu la Tanzania, kama vile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli anaposema kwamba Watanzania walioko nje ya Tanzania na wale walioko ndani ya Tanzania tujitahidi sana kueneza Kiswahili na kutumia Kiswahili mahala pale popote tunapoenda.
Tunatumia matumizi bora ya lugha yetu ya Kiswahili kwa sababu sisi katika nafasi yetu ni kama mabalozi wa lugha hii ya Kiswahili na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunailinda lugha yetu hii ya Kiswahili. Kwa hiyo ukiwa unatufuatilia kwa karibu kabisa utaona matumizi ya lugha yetu, matamshi yetu tunapofanya na hata jinsi tunavyoandika uandishi wetu tunapata misingi kabisa ya Kiswahili. Na Kiswahili kwa hakika ukikitizama kwa hivi sasa kinakuwa kwa kasi kubwa sana duniani. Ukitizama Umoja wa Afrika umepitisha Kiswahili kuwa moja ya lugha rasmi pale, na hata pale London ukitizama kuna vyuo kadhaa Uingereza vinafundisha Kiswahili, lakini kimoja kipo pale London karibu kabisa na
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTVTANZANIA online.